العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. نبي
Baluni ikapasuka, Kasongo akatoka mbio, anajikojolea, anatoroka.
Okay, mtazamaji mpendwa, na karibu kwa MIKEANN'S Commentaries ili tuweze kujuzana mengi yanayojiri hapa nchini Kenya. Guys, habari ambazo za kutamausha na kufurahisha ni kwamba Mandera, William Ruto aibika vibaya sana kule Mandera, ambapo kulikuwa na hafla alikuwa nayo kule Mandera, na huenda umeona hizo video zikiwa zinatembea kwa kasi sana kwenye mtandao kwamba William Ruto alitoroka kusikia mlio wa baluni. Kuna mtoto alikuwa anacheza na baluni na ghafla bin vu baluni ilipopasuka ikatoa huo mlio wake, William Samoei Ruto alijiona kana kwamba he was attacked na akaona the best thing ni kutoka mbio. Bodyguard wakawa ndio walioweza kumtuliza pale, wakiwa wanamweleza kwamba it's just a balloon, is not something bad. So guys, watch this video, then I will come for more reaction. But remember to subscribe, to like and to comment on this channel. Give this channel a support of subscribing, like and comment, even to share on this video. Thank you. God bless you as you are going to watch until the end this video.
العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. نبي يقول لها sasa mo bas.
Ya mwisho, nimeona huyu Kasongo akijigamba, oh, iko watu wananitisha mimi, oh, mimi ni rais wa Kenya, oh, wanatisha nani? Watajua mimi ni rais. Huyu mtu ni mwoga, hujaona? Jana alikuwa Mandera anajigamba, oh, kuna watu wananitisha, mimi ni rais, watanipeleka wapi? Watajua mimi ni rais wa Kenya. Akiongea namna hiyo, baluni ikapasuka, Kasongo akatoka mbio, anajikojolea, anatoroka. Hiyo mtu ni mwoga, si mwoga? Ni bure, si bure? Sasa wewe Kasongo, hapo Mandera unasikia tu baluni imepasuka, sauti tu ya baluni, karibu unagonga watu, unatoroka, karibu vunjike mguu, karibu unajikojolea, alafu unasema ati wewe mwanaume huwezi tishwa. Sasa ni muoga, si muoga? Sasa ati Kasongo anasema ati vile tumemalizana na wasaliti hapa mlimani, ati atatuma Soprano amsaidie. Hii Soprano ni mtu bure, ni mtu ya yesa. Ati ni mtu ya nini? Akiambiwa chochote na Ruto anasema, wewe Soprano, wewe Soprano, kuja hapa. Hii vijana wa Gen Z wananisumbua, wananikosea heshima, wananichora nikiwa kwa jeneza. Hiyo maneno mistaki. Wewe Soprano, rokota hii vijana yote, fanya abduction, wapige risasi, waue, wawacha kunisumbua. Yesa ni bure, si bure? Yesa ni
Watu wa Mandera hamjambo? Mandera hoye! Mandera asalamu alaikum. Mandera bultiin nagaa. Nageenyi badhaadha. Yooyyaa. Hey, naona mnaelewa lugha zote. Kwanza, wacha nichukue nafasi hii nimshukuru Mungu ametupatia nafasi. Tumefika hapa Mandera kwa mara nyingine tena. Na nimefika hapa Mandera leo kwa sababu ya heshima ya kina mama wa hapa Mandera. Wakati ndugu yangu Roba na viongozi wa hapa walisema tuko na hafla ya kina mama wa hapa Mandera, nilisema lazima nifike hapa na mapema, kwa sababu tunaamini ya kwamba mama akisaidika, jamii nzima imesaidika na taifa lote limesaidika. Nasema pongezi kwa kina mama wetu. Tunatambua Kina mama wa taifa letu la Kenya, tunatambua yale mnafanya kulea familia zetu, kushughulika na familia zetu, kuendesha biashara, hata na wale kina mama wengi waliosoma. Mimi nawaheshimu sana, tuko na wengi wanaoshiriki pamoja na mimi katika uongozi wa taifa letu la Kenya. Na mimi nafurahi ya kwamba tumekuja hapa tena kwa mwaliko huu. Nikitoka hapa naenda kule Banisa, tuko na kazi ya maendeleo ya kule Banisa. Na watu wa Mandera, nataka mjue, hiyo mnahesabu nimekuja mara tatu. Mimi nataka niwaambie nitakuja hapa mpaka mtanielewa vizuri na mtanizoea, kwa sababu ile mambo ambayo tunataka ni kuhakikisha ya kwamba ile siasa ya zamani ya ubaguzi na chuki na ukabila tunamaliza katika taifa letu la Kenya. Na ndio sababu hiyo rais wa Kenya atakuwa rais ya Wakenya wote, jamii zote, sehemu zote, pande zote za taifa letu la Kenya.
Okay, guys, let us proceed with our reaction and please remember to subscribe and to give this video a support. So guys, kulikuwa Mandera. Na Mandera sijui, okay, those hizo county za kule juu sijui ziko na shida gani, guys. Sijui kama unaweza remember there is a scenario whereby William Ruto alikuwa anahutubia, then kuna jamaa mmoja akajitokeza mbio, like bodyguard wakapita naye akiwa hajaweza kutarajia. Unaona, William Ruto hakuwa ameweza kutarajia hadi William Ruto akasema kwamba mumuachilie, mumuachilie, mumuachilie. So yesterday ama hivi majuzi William Ruto amekuwa na hafla kule Mandera na alikuwa anahutubia. Sasa kuna mtoto alikuwa anacheza na balloon, nataka unielewe vizuri. Then alipokuwa akicheza na balloon, ghafla, unajua balloon ikipasuka huwa inatoa mlio kama wa bunduki hivi ama risasi. Sasa uliposikika ule pum, William Ruto akajua tu mimi yangu kwisha. The only thing yenye president alifanya ni kwamba kutoka mbio. Bodyguard ndio walimtuliza wakimshika, wakimwambia, "No, relax guy, it's just a balloon." So mi nikawa najiuliza swali. Uliambia Gachagua kwamba wewe si muoga, hutishiki, huogopi chochote na uko tayari kumenyana na yoyote ambaye anaweza kuja kusimama mbele yako. So kama if unasema kwamba you are ready to fight and unasema kwamba hakuna jambo lolote ambalo linakutisha, sasa itakuwa vipi just a balloon uweze kutoka mbio hivyo, just a balloon uweze kushtuka hivyo, just a balloon uweze kuaibika? Because aliporudi chini alifeel embarrassment mpaka akafeel like, who am I? Unaona, yani like watu wote wamekaa, watoto kwa wakubwa wamekaa, wamama wamerelax, hawajaweza kushtuka, and yet wewe na jina lako, sifa zako, umeona, unatoroka just a balloon. So hicho kitu kiliweza kumshushia hadhi zaidi, na hata tukaona ya kwamba akiwa anahutubia akiwa na unyonge sana, kwa sababu anajiuliza swali kwamba hawa watu watanichukulia kwa njia ya aina gani, ama hawa watu wataniona mimi ni mtu wa aina gani, kama tu kweli balloon yaweza fanya nishtuke hivi, who am I? Umeona, hayo ndiyo maswali ambayo William Ruto alikuwa nayo pale Mandera. Na sasa guys, wacha niueleze kwamba what makes William Ruto kukuwa na uoga hivyo. William Ruto anajua ya kwamba comes in 2027 hawezi pita totally. Hiyo ni kitu ambacho ye mwenyewe pia ashakijua na ashakiafiki. So kile ambacho anafanya ni ule ujasiri tu, yani like unakuwa nao ule wa kimwanaume. Sasa shida inaingilia hivi, Kwamba ukishajua kwamba kila mtu anakudharau na anakudhulumu, utafanya lolote ku make sure kwamba pia wewe umeonekana mtu mbele ya watu, na hapo ndipo utaweza kuelewa kwamba William Ruto anatumia sana hela ambazo alizo nazo kuhakikisha ya kwamba watu wamekuja kwenye mkutano wake. Na sasa hilo si tatizo, tatizo ni hata wale ambao wanakuja ama wale ambao anawalipa ili waje kwenye mkutano wake, pia wao hao hana nao imani. Umenipata? Yaani ni wale watu ambao hawaamini, wanajua anajua kwamba hawa watu bado wanaweza fanya chochote kibaya, na ndiposa utaona kwamba licha ya yote bado anaogopa, bado haamini mtu yoyote. Rigathi Gachagua amemwambia kwamba wewe wenyewe William Ruto, wewe ni muoga, wewe si mtu rijali, yani mwanaume aliye mkakamavu. Kwa nini? Kwa sababu kama mlio tu wa balloon waweza fanya utoroke hivyo, je, mlio wa Wakenya jinsi wanakulilia each and every time, si kichwa chako kwa hakika kitaweza kupasuka kwa yale mawazo ambayo uko nayo, kwa sababu utaweza kuwa na a lot of things in your mind whereby it will make you even to think what is not good, and that's why unaona kwamba chochote ambacho Rigathi Gachagua anakipanga kinakuwa like bomb shell to William Samoei Ruto, kwa sababu anajua ya kwamba end of the day those people wamenikataa totally. Na sasa tatizo tena kuu zaidi ni lile ambalo James Orengo alisema kwamba huyu president asije akadhubutu kufika mwaka 2027, bali aweze kung'atuliwa kwenye uongozi as quick as possible itakapofika mwezi wa sita. So hayo maneno ambayo anayasikia left and right, hata hayo maneno yanaweza kumsababishia awe na ule uoga na awe na wasiwasi. Kuongezea ni kwamba unaona kwamba jinsi Rigathi Gachagua pia anamuendesha like Rigathi Gachagua alimweleza tu wazi kwamba "I will drive you like a baskeli ambayo imeweza kuibiwa", na ni ukweli, utakubaliana nami kwamba jinsi Rigathi Gachagua anampeleka na ile spidi ambayo anampeleka nayo, kwa hakika pia inaweza msukumia ama kumpelekea awe na msongo wa mawazo zaidi, na ndiposa utaona kwamba hata chochote kikifanyika anaona tu kwamba ako attacked. So guys, William Samoei Ruto, kuna siku nilisema kwamba this guy William Ruto is not bad, but wale ambao wanamzunguka ama wale ambao wanampa ushauri ama washauri wake ndio wanaompa wrong information, because utaona ya kwamba wanamshauri visivyo, na ndiposa unaona kwamba kila kukicha ni mambo mengi yanajitokeza kwake na ni mambo ambayo anayashindwa kuyastahimili. So ikiwa tu una watch video yangu kwa mara ya kwanza, naomba tu uweza kusubscribe, kulike na hata kucomment, pia kushare. Na kwa wale my returning viewers, God bless you so much for your great great support. And guys, ndiposa tuwe kikundi kikubwa na uweze kupata mengi kutoka kwangu, subscribe tu ili tuwe familia moja. Shukran tunapo shughulikia video nyingine punde si punde.